Kampuni inayohusika na masuala ya anga, usafiri wa anga ya State Aviation ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, wamejitolea kutoa helikopta yao ambayo itaruka juu ya mlima Kilimanjaro eneo lote la hifadhi kwa ajili ya kuangalia athari zilizotokea, ukubwa wa eneo, lakini kubwa na la muhimu katika kipindi hiki kuangalia maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi, lakini ambayo inawezekana moto ukazuka kupitia kwenye maeneo. Kwa hiyo tunasubiri kwamba taarifa ya helikopta itakaporuka na kubainisha maeneo haya ni yapi, tutaweza kuwa na picha kamili ya namna gani tumeweza kudhibiti moto. Tangu moto kuzuka siku ile ya Jumapili mpaka leo, na kwa mazingira ya mlima ya mabonde na milima na kushuka, kwa kiasi kikubwa nguvu kazi iliyotumika kuzima moto huu zimefanywa na binadamu. Na nipende kuchukua fursa hii vile vile kutahadharisha Watanzania lakini na ambao si Watanzania vile vile kuacha kutumia taarifa ambazo hazitoki kwenye vyanzo sahihi ambazo ni kutoka TANAPA na mamlaka nyingine za serikali. Na hii inafuatia kusambaa kwa picha inayoonyesha helikopta ikizima moto juu ya mlima Kilimanjaro. Niomba nilipende kuliweka wazi kwamba mpaka sasa hatujawa na matumizi ya helikopta ikitumika kuzima moto juu ya eneo lililoathirika na moto kwenye mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo picha tumeshachukua hatua za kuiripoti kwamba sio sahihi, na tunaomba Watanzania kote kwenye vyombo vya habari na wanaofuatilia mitandao ya kijamii wapuuze picha hiyo inayoonyesha helikopta ikizima moto kwenye mlima Kilimanjaro.